Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia mchezo wa kesho ambao utakuwa ni mchezo wetu wa fainali. Tunasema mchezo nambari 63 wa michuano ya Ndondo Cup 2023 ambayo ilikwenda na kauli mbiu Famasiala nini. Maandalizi kimsingi ya mchezo yapo vizuri, yapo hatua za mwisho kabisa kuelekea mchezo wa hapo kesho ambapo utazikutanisha timu ya Kibangu Rangers. Hawa watakuwa ni wenyeji wa mchezo huo dhidi ya Madenge FC. Kama tunafahamu Kibangu Rangers wao pamoja na kwamba watakuja kuzungumzia, lakini wao ni mara yao ya kwanza wanafika katika hatua hii ya fainali, lakini Madenge FC wao ni mabingwa watetezi, walikuwa mabingwa msimu uliopita, mwaka huu pia wamefanikiwa kuingia katika hatua ya fainali. Tunafahamu historia ya michuano ya Ndondo Cup haijawahi kutokea timu ikachukua kombe hili mara mbili, japo tuna historia ya timu moja kucheza fainali mbili ambazo zote ilipoteza, ambayo ilikuwa ni Kauzu FC ndio anashika rekodi hiyo, lakini kuchukua mara mbili haijawahi kutokea na kucheza fainali mara mbili Madenge wanakwenda kuweka rekodi hiyo. Kwenye mchezo wa kesho, mgeni rasmi atakuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu tunamfahamu kama Mwana FA. Yeye ndo ambaye atakuwa mgeni rasmi katika mchezo wetu wa kesho wa fainali, mchezo ambao tunataraji utaanza majira ya saa 9 kwa sababu tunafahamu fainali na mambo mengi. Kwa hiyo mchezo huo unatarajiwa kuanza majira ya saa 9.
Kwa jina naitwa Waziri Makata, kocha wa Madenge FC. Sisi kiufupi kwamba tumejiandaa vizuri, kila mechi kwetu si fainali, na nia yetu kubwa sisi tulichukua ile kombe mara pili kwa sababu halijawahi kuchukuliwa. Yaani kesho hapa uwanjani tutakufa mpaka tuondoke na kombe. Sina mengi zaidi.
Anaitwa Dia Hassan Makonga, kapteni wa Madenge FC. Sisi tumejiandaa vizuri. La kwanza inabidi tuwaheshimu sana wapinzani wetu. Hatuwezi kuja kwa kusema kwamba tunakuja kuchukua ubingwa. Lazima tucheze kwa kuwaheshimu wapinzani wetu. La kwanza. La pili vile vile wanasemaga kombe leje chukuliwa mara mbili. Ila mimi nina uhakika 100% sisi tunalichukua kesho kwa vyovyote.
Kitu alichosema teacher kwamba yeye ana Gamondi, si ana Robertihno, hapa haina hiyo. Haya maharage uso mpira wa timu, haya maharage. Yaani hapa nguvu yako ndio inakusaidia mpaka timu inasonga. Hapa. Na kapteni kasema anakuja na power play, sisi tunakuja na ball markash. 1 2 kwa mama, 1 2 kwa mama. Utaachia tu.
Sio Mama Samia, yani kwa mama, sio Mama Samia. Golini.
Sawa. Afu dada akasema, dada kuna kauli yako ulisema usijisifu. Ah, dada unakimbizana na Kobe, utamsifu Kobe? Utamsifia Kobe ana mbio? Kwa hiyo sisi tunachosema hapa kesho sisi tunakuja kucheza. Alafu kuna kitu hamna kinachoshindikana chini ya jua hili. Wanasema rekodi haivunjwi ya Ndondo Cup. Miaka 10 hajawahi kuchukua mtu mara mbili. Sawa. Kauzu kacheza mara mbili hajachukua kombe. Sawa. Mimi nimecheza msimu huu ndio msimu wa pili wa Madenge. Msimu wa kwanza Madenge tumeanza makundi, hatujafungwa makundi mpaka tumefika finali, tumechukua kombe. Na msimu huu hatujafungwa mpaka tunafika hapa. Sisi tunavunja rekodi zetu wenyewe. Sawa. Na kuhusu kapteni kuongelea kwamba kaanza kucheza Ndondo Cup zamani lakini alikuwa hajawahi kufika finali. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida. Sawa. Maradona akacheza Napoli miaka 30 hajaipa kombe, kaja kuipa kombe Victor Osimhen. Kwa hiyo ni kawaida. Kwa hiyo namwambia kapteni asichukulie poa kama anavyoongelea. Sio wenyewe tunataka, kwa sababu sisi tunacheza Madenge, tunajua Madenge, tunapata riski kupitia Madenge. Yeah.
Mimi naitwa Ramadhani Juma Lidenge, ni mwalimu wa Kibangu Rangers. Mimi sina mengi, nasema tu kesho watu waje wapate burudani. Tuombe Mungu tuamke salama. Na kama kiongozi alivyosema kwamba officials maana ya referee wa FIFA, basi naamini kwamba haki itatendeka. Of course kuna yes, kwenye ualimu kuna baadhi ya vitu ukivutiwa na mwalimu mwenzio unachukua. Ndio maana nikasema kwamba kuna baadhi ya vitu vitakuwepo vya Gamondi Na Robertihno. Na nafikiri kuna mchezaji wangu mmoja tayari ashapewa jina la Max Nzengeli. Huwa anachomekea.
Naitwa Mushta Hamisi Batozi, ni captain wa timu ya Kibango. Kwa niaba ya wachezaji, kesho tumejiandaa vizuri, tunakuja kucheza mpira, watu waje kuona burudani, tunakuja kuenjoy na tunakuja kupata magoli. Sisi kesho tunakuja kucheza power play, tunakuja kucheza power play.
Kwamba utake usitake utatoa. Daudi, katibu wa kamati ya mashindano ya chama cha mpira miguu mkoa wa Dar es Salaam DRFA. Kwetu sisi maandalizi ya mchezo wa kesho yamekamilika. Yamekamilika kwa idara zote, kuanzia ulinzi, waamuzi, maandalizi ya uwanja na maandalizi mengine yote yanayohusu mchezo wetu wa fainali ya Ndondo Cup kesho, kati ya Kibangu Rangers na Madenge. Kwa hiyo kwa umuhimu wa mchezo huo tumeamua kuwaleta waamuzi wa FIFA, ndio watakaochezesha mchezo huo. Mwamuzi wa kati atakuwa Ramadhani Kayoko, mwamuzi wa pembeni, yani msaidizi wake atakuwa Frank Komba, na msaidizi mwingine atakuwa Sudi Lila. Mezani atakuwepo kijana wetu anaitwa Majaliwa. Naamini kwamba kwa waamuzi hao ambao watakaochezesha mchezo wetu wa kesho wa fainali, bingwa atapatikana kihalali kabisa na yule alokuwa amejiandaa vizuri na kucheza vizuri. Maana unaweza ukajiandaa vizuri alafu baadaye uwanjani pia ukapotea.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.